Pande mbili zinazohasimiana nchini Sudan, kati ya mkuu wa jeshi rasmi la nchi hiyo Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na mkuu wa kikosi maalum cha wanamgambo RSF Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo, jana Alhamisi zilikubaliana kuongeza muda wa kusitisha mapigano kwa saa 72 ili kuruhusu huduma za kiutu kuendelea na kutoa nafasi kwa nchi za kigeni kuwaondoa raia wao, ingawa mapigano bado yamekuwa yakiendelea kushuhudiwa kwenye baadhi ya maeneo ya mji mkuu Khartoum. Hivi punde nimezungumza na Martin Oloo, mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka nchini Kenya, ambaye anaanza kwa kuitathmini hali hii ya kutatanisha na kuangalia kama majenerali hawa wawili wana nia ya kweli ya kuleta amani nchini Sudan.
Hali ya Sudan ni kidogo ni hali ya kutatanisha kwa sababu hawa wanaopigana hawana nia hata kidogo ya kutafuta amani wala kutafuta uongozi wao. Inaonekana wameamua kwamba ni kuharibu, kukata maisha ya watu na pia kukatiza nafasi ya kutafuta amani pale.
Katika hilo suala la kutafuta amani, jeshi la Sudan limesema kuwa vikosi vya RSF vimeishambulia ndege ya Uturuki inayotumika kwa ajili ya kuokoa watu. Tukio hili, Bwana Oloo, linaleta taswira gani?
Ni taswira mbaya kabisa. Hata kama tuko katika hali ya vita, kuna sheria na utaratibu wa vita. Huwezi kuanza kuwapiga watu ambao ni raia ambao hawana silaha na hawajihusishi na vita. Kwa hivyo kurushia ndege hii risasi ni jambo la kukaidi sheria na jambo la kushutumiwa kwa kweli, na iwapo kungekuwa na madhara hapa mengi, kwamba ingekuwa ni jambo la kufika pale ICC na kuhakikisha kwamba hali kama hii haiendi bila ya kupata nidhamu yake.
Ndo tuseme kwamba raia wa kigeni sasa hawako salama, maanake hili ni tukio la kwanza tangu shughuli za kuondoa watu zianze.
Bila shaka raia wa kigeni hawako salama. Raia wa kawaida ambao hawajajihami hawako salama, kwa sababu wanaopigana wanakosa kujua adui ni nani na wanataka kupigana na kila binadamu yeyote wanayekutana naye.
Unaizungumzia vipi hii hatari sasa, Bwana Oloo? Ina maana hatua zaidi za kiusalama inabidi zichukuliwe ikilinganishwa na ilivyokuwa hapo awali?
Bila shaka inamaanisha ya kwamba hali ya usalama umedhorora kabisa. Hali hii imefikia mahali ambapo kidogo hauwezi kuwa na hakika kwamba iwapo utakuwa ni mlinda amani ama ni mtumishi ambaye anataka kuwasaidia watu ambao wamepata msiba na kulingana na mambo ya vita, unaweza kufanya hivyo. Kama wewe ni mtu wa Red Cross ama mtu ambaye kwa kweli huduma yako ni ya dharura, itakuwa ni vigumu, kwa sababu wanapoanza kushambulia watu kiholela, basi ina maana ya kwamba watahatarisha hata utekelezaji wa kutafuta manusura pale na pia kutafuta wale ambao wameathirika na ambao wanahitaji msaada wa kiafya na mambo mengine kama hayo.
Tangu kuzuka kwa mapigano, majenerali hawa wawili hasimu hawajawahi kukutana na kuzungumzia swala la kusitisha mapigano ana kwa ana. Hii inaashiria nini?
Ina maana ya kwamba hawana haja na mazungumzo wala hawana haja na kutafuta suluhu ama usalama wa nchi hiyo. Ubabe wao unawafanya wanataka kupigana tu, hawataki kutafuta hali ya amani.
Sasa kutokana na hayo unayoeleza na yanayoendelea ndani ya Sudan, pengine labda sasa kuna haja ya kuwepo shinikizo kutoka nje ya kuziwekea vikwazo pande hasimu?
Bila shaka mababe hao wa kivita ni lazima waweze kusimamishwa, waweze kunyang'anywa nafasi ya kuendeleza uhasama wao huu, na kwa hivyo itabidi kuwe na msukumo mkali kutoka katika nchi mbalimbali hasa za Uarabuni, Marekani na nchi zingine ambazo ni jirani kama Kenya na Ethiopia, hivi kwamba amani iweze kupatikana pale Sudan, sio tu kuketi na kufikiria kwamba mababe hawa wataacha vita.